Residents of Mathioya in Murang'a County have benefited from free Huduma Mashinani services courtesy of Ahadi Kenya Trust CEO Stanley Kamau. The residents applauded the move, saying most of them are unable to meet the cost of Huduma services. Speaking at Karunge Village, Ahadi Trust CEO Stanley Kamau said many people are suffering due to lack of bus fare to travel to and back from Murang'a town to seek Huduma services. Some of the services provided included birth and death certificates, as well as registration for NHIF services.
Hatutaki watu wachomeke na agia muno nawe tutigea kwira uguo no twage hĩndĩ ĩngĩ. Madam Joyce, karibu sana.
I've been talking to several people hapa, wakaniambia wanataka niwapatie fare waende wakachukue ID, especially wale wametoka wamemaliza secondary school. Wengine wananiambia wanataka birth certificate ya watoto wao, wengine wanataka death certificate, wengine wanataka NTSA, lakini hawana fare ya kufika Murang'a, si ndio mlikuwa mnaniambia? Na mimi nikasema leo nitawaletea huduma zote hapa.
Siku ya leo tuko hapa mpaka jioni kabisa, mpaka dakika ya mwisho ambao tutaweza kuhudumia wananchi wa mwisho. Kwa hivyo karibuni sana, na tunashukuru kwa huo ushirikiano wema wa Daktari Kamau na tukaweza kufika hapa.
Nimekuja kutafuta huduma ya NHIF. Nimekaa muda mrefu nikitafuta njia za kwenda kuchukua huduma hiyo huko Murang'a, lakini nashindwa kulingana na vile shida ziko nyingi. Ninatafuta fare ya kwenda huko nakosa. Lakini siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu Dr. Kamau ametukumbuka na akatuletea hiyo huduma karibu nasi.
And so within the counties,